Vitendo vya uhujumu wa miundombinu ya simu ikiwemo wizi wa nyaya vimekithiri katika baadhi ya maeneo ya mkoani Shinyanga na mikoa mingine ya kanda ya Ziwa, hali inayosababisha hasara kubwa kwa shirika la simu Tanzania TTCL. Taarifa ya John Mponeja kutoka Shinyanga inaarifu zaidi.
Ukaguzi wa wizi huo wa nyaya ukaanzia eneo la tukio Kizumbi na kwa kutanisha uongozi wa shirika la simu nchini TTCL, serikali ya kijiji na uongozi wa sungusungu kuanzia ngazi ya wilaya kujadili namna ya kulipatia ufumbuzi wa kudumu tatizo la uhujumu huo wa miundombinu ya simu. Kaimu mkuu wa kanda ya Ziwa na meneja wa shirika la TTCL mkoa wa Shinyanga Peter Kuguru anasema ameamua kushirikiana na jeshi la jadi sungusungu ili kupata suluhisho la wizi huo wa nyaya ambao umekuwa ukilipatia shirika hilo hasara kubwa.
Lakini kulingana na mikakati ambayo ndugu zangu naona mmeifanya kwa leo, na hakika huyu mharibifu tutampata.
Japo Mgala, meneja msaidizi wa mtandao wa TTCL mkoa wa Shinyanga, anasema katika kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 mwaka huu, mawasiliano ni muhimu hasa katika maeneo ya kambi ya jeshi la wananchi JWTZ.
Kijumlisha urefu wote kwa waya huu, tunapoenda kuchukua kule store kwa ajili ya kurudisha mawasiliano, inabidi tuchukue urefu wa mita 3360 ili uweze kutosha eneo hili. Ni gharama kubwa sana. Hasa ukiangalia sasa hivi hatuna mawasiliano jeshini, na hasa tuko kwenye kipindi cha uchaguzi. Katika kipindi hiki hatuhitaji kuwa na mawasiliano yanayokatika.
Kwa upande wao, jeshi la jadi sungusungu limewahakikishia uongozi wa TTCL kulitatua tatizo hilo la uhujumu wa miundombinu ya simu kwa kuwabaini na kuwafikisha katika vyombo vya sheria wahusika wa wizi huo.
Na uhakika jinsi tulivyojipanga sisi kama sungusungu, huyu mwizi anayehujumu hii mali yetu, na uhakika wa kwamba tutamkamata na tutampata.
Akithibitisha tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga Justus Kamugisha ameiambia Channel 10 kwamba watu wawili wanashikiliwa na jeshi hilo kwa tuhuma za wizi wa nyaya hizo. Kutoka mkoani Shinyanga, John Mponeja, Channel 10.